Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu siku ya leo tuende tukaangaze habari za michezo zile ambazo zimeweza kubamba hususan katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo siku ya leo tutakwenda kuangaza ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wapo katika mpango wa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao, msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club wanakwenda kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, pasipo kusahau kombe la FA nchini Tanzania ama CRDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo Simba Sports Club, kutokana na mapendekezo ambayo kocha mkuu wa kikosi chekundu wa Msimbazi ameweza kuyapendekeza ya kuomba kuletewa kiungo mkabaji, kuweza kuletewa kiungo mshambuliaji, kuweza kuletewa winga mshambuliaji, basi kwa upande mwingine tayari Simba Sports Club wameweza kulifanyia kazi hilo. Kwa hiyo siku ya leo hapa tu tutakwenda kuangaza ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao tayari kuna wengine wameshakamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, wengine wamefikia pazuri katika mazungumzo yao, wengine tunaona kwa upande mwingine zimebakia tu kama asilimia kadhaa kuweza kusajiliwa na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2024 2025 2026. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na unaamini mnyama Simba kuelekea katika msimu ujao atakwenda kuwa moto wa kuotea mbali, like video yetu, alafu sasa twende kwenye comment section katuambie wewe kama mdau wa Simba, je, ni wapi Simba ambapo walifeli katika msimu uliopita kuto kutwaa kombe lolote lile? Hebu tuambie katika comment hapo mapendekezo yako, ni wapi Simba waboreshe zaidi ili waweze kuwa bora. Sasa ngoja tukafahamu ile orodha ya wachezaji ambao kwa sasa wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka Simba wakiwa na wachezaji wa kimataifa. Tukienda kwanza, nyota wa kwanza ambaye taarifa zinadai kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kufanya mazungumzo naye na kuweza kufikia patam, dili limebaki klabu yake kuweza kukubali, ni kiungo mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Hapa tukienda kumuongelea Salifu Diarrassouba. Diarrassouba ni kiungo hatari kweli kweli. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine anatokea katika nchi ya Ivory Coast, yani Cote d'Ivoire, ambapo mchezaji huyu ana umri wa miaka 23. Tunaona ana uwezo wa kucheza kama attacking midfielder, yani kiungo namba 10. Ana uwezo wa kucheza kama winga namba 7, yani right winger, kwa sababu anatumia mguu wa kushoto na ni hatari kweli kweli. Akiwa na ASEC Mimosas msimu huu tunaona amefanikiwa kucheza katika kombe la shirikisho barani Afrika michezo 8, kwa sababu ASEC Mimosas walifika mpaka hatua ya robo fainali. Katika michezo 8 alianza michezo 7, tunashuhudia alifunga mabao 2 na kutoa assist 2. Salifu Diarrassouba ni kiungo haswa, kwa sababu ukiangalia uwezo wake ni wa kutisha kweli kweli, na ndiye team captain wa klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Vile vile tunashuhudia amewahi kucheza katika klabu ya FC Santi Gallen 1879 ya pale nchini Uswizi ama Switzerland. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji kweli kweli ambaye ameweza kutenda kucheza hadi soka pale katika bara la Ulaya mnamo mwaka 2020 mpaka 2022. Lakini vile vile tunashuhudia ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Ivory Coast almaarufu kama Cote d'Ivoire mnamo tarehe 14 Januari 2023 ndio mara yake ya kwanza kuitwa, na mpaka sasa amecheza michezo 4 katika timu ya Ivory Coast. So tunafahamu taifa la Ivory Coast kwa sasa ndio mabingwa wa AFCON. Kwa hiyo tunaona ukubwa wa lile taifa, lakini nyota huyu ameweza kufanikiwa kuitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo ndio Salifu Diarrassouba ambaye amefanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba na deal imekwenda fresh. Kwa sasa kilichobaki ni klabu yake ya ASEC Mimosas kuweza kulipitisha dili hili. Nyota mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kufanya mazungumzo naye ni Jean Claude Girumugisha. Girumugisha ni mchezaji hatari kweli kweli kutokea katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan. Fahamu Jean Claude Girumugisha ni mchezaji ambaye anacheza winga nambari 7. Kwa hiyo tunaona kwa uwezo aliokuwa nao mchezaji huyu, tunaona ataisaidia klabu ya soka ya Simba kweli kweli. Jean Claude Girumugisha ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan. Sababu za Simba kumtaka winga huyu ni kutokana na kuwa bora katika msimu ambapo mchezaji huyu tunaona ameweza kufanikiwa kuhusika katika mabao mengi ambayo Al Hilal wameweza kuyapata msimu. Akiwa na Al Hilal mpaka sasa amefanikiwa kufunga mabao 12 akiwa ni winga anayetokea ubavu wa kushoto, yani winga namba 11 kwa sababu anatumia mguu wa kulia. Ukiangalia hata umri wake ni potential kwa Simba kwa sababu bado ni kijana mdogo akiwa na umri wa miaka 21 tu. Tunaona vile vile amekuwa akicheza timu ya taifa ya Burundi na ni fundi kweli kweli, na hata ukiangalia makuzi yake ya soka ameyapata katika klabu ya Young Boys ya pale nchini Uswizi. Ni kijana ambaye kwa upande mwingine Simba wamefanya mazungumzo naye kutokana na kiwango ambacho amekionyesha. Ikumbukwe Al Hilal Omdurman na klabu ya soka Simba walishawahi kufanya biashara ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma, na kinachomsukuma zaidi Giancarlo kujumuisha kujiunga na Simba ni kutokana na kocha Florent Ibenge kuondoka katika klabu hiyo na kuja kujiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo kuna uwezekano winga huyu akatua katika viunga vya Msimbazi. Lakini ukiachana na mchezaji huyo, klabu ya soka ya Simba Sports Club wapo katika hatua nzuri kumsajili mshambuliaji Celestin Ecua. Ecua ni mchezaji hatari kweli kweli, ambapo jina lake linaimbwa pale nchini Ghana. Fahamu mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine amecheza katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas, lakini klabu yake ni Zoman Football Club inayoshiriki ligi kuu nchini pale Ivory Coast. Celestin Ecua tunaona ni mshambuliaji ambaye msimu huu amekuwa katika kiwango bora sana, akiwa ni raia wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 23 na klabu ya soka ya ASEC Mimosas tunaona kunako ligi kuu ya nchini Ivory Coast, licha ya ASEC Mimosas kumaliza nafasi ya pili, basi mchezaji huyu Celestin Ecua amechukua tuzo ya mchezaji bora. Hii ni kutokana na kuhusika katika mabao mengi kunako ligi kuu ya nchini Ivory Coast, kwa sababu amefunga mabao 15 akitoa asisti 12. Huyu ndiye mshambuliaji haswa ambaye amekamilika. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club wanataka kuchukua package nzima kutokea pale ASEC Mimosas, kwa sababu tayari tushakwambia kuna Salford Rosoba ambaye anacheza kama eneo la kiungo namba 10 sambamba na Celestin Ecua. Kwa hiyo combination hii Simba wakileta pale Msimbazi itakuwa na mabao mengi. Kwa hiyo ndio hivyo Celestin Ecua na sasa na Simba mazungumzo yanaendelea vizuri na dili unavyoambiwa limefikia asilimia 90 kuweza kukamilika. Lakini klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji. Hapa tukienda kumuongelea Bala Musa Conte. Musa Conte ni kiungo mkabaji ambaye anacheza eneo la chini, yani kiungo namba 6. Bala Musa Conte ni kiungo kutokea katika taifa la Guinea, ambapo msimu uliomalizika tumeona kiungo huyu alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo alijiunga na klabu hii mwaka 2023 na kusaini kandarasi ya miaka miwili. Mkataba wake umemalizika na mchezaji huyu amegoma kuongeza mkataba katika klabu ya soka CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Simba walimuona katika michuano ya kombe la shirikisho msimu kwa sababu walikuwa naye katika kundi moja. Kwa hiyo tunaona kiungo huyu mwenye umri wa miaka 21 raia wa Guinea anacheza kiungo namba 6. Sababu za Simba kumchukua Musa Bala Conte ni kutokana na kuondoka kwa Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher. Kwa hiyo mrithi wake ni Bala Musa Conte, kiungo hatari ambaye ana mapafu ya mbwa, anajua kukaba kweli kweli, yani huyu ni mchafuaji katika eneo la namba 6 na ni mkata umeme kweli kweli. Kwa hiyo kila kitu kimekwenda sawa kwa sababu lili vile vile Musa Kamara Pinpin raia wa Guinea naye amehusika kuweza kulisuka. Kwa hiyo Bala Musa Conte ni nyekundu na nyeupe. Na nyota ya mwisho ambaye Simba wapo katika mazungumzo naye ni mshambuliaji kinara katika ligi kuu ya pale nchini Libya. Hapa tukienda kumwongelea Mabululu. Mabululu kwa sasa anaimbwa zaidi kutua katika viunga vya Msimbazi, yaani klabu ya soka ya Simba Sports Club, kutokana na uwezo wake ambao aliokuwa nao kufunga. Mabululu kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya Al Hilal Tripoli ya nchini Libya na alikuwa msumbufu kweli wakati Al Hilal Tripoli walipokutana na Simba Sports Club. Kwa Simba wamevutiwa na uwezo wake, na habari za ndani kabisa ni kwamba boss mwenyewe Mo Dewji ndiye ambaye anahusika kulisuka dilili. Kwa hiyo tunaona kama kila kitu kitakwenda sawa, raia huyu Angola ambaye anacheza soka la kulipwa nchini Libya atatua katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu aliona mapenzi ya mashabiki wengi wa Simba ambayo waliweza kumuonyesha wakati alivyokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, Mabululu atakuwa mwekundu na mweupe kuelekea katika msimu ujao. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya majina matano ya wachezaji wa kigeni ambao kwa sasa wanaimbwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao.